Vita za Majembe na Mbavu Destroyer hazikukuwa vita za kawaida. Zimeuma wengi na wengine wao wamepoteza pesa kwa sababu ya hiyo vita. Ingawaje hatujui ni nini kilitendeka, hatujui ni nini kilitendeka, kwa sababu Wakenya walikuwa wamengoja vita kwa muda. Wengine wao waliacha makazi zao wakuje wajionee hizo vita. Ila kitu ambacho kilifanyika hakikufurahisha Wakenya wengi. Itakuwaje mtu anagongwa ngumi sehemu zake nyeti, halafu bishi bado anatangazwa mshindi? Yule ambaye amefanya makosa, yule ambaye amefanya makosa ndio yule bado anatangazwa mshindi. Hakika Wakenya hawakupendezwa na tukio kama hilo. Wengine wetu tulikuwa tunajua tutasimama na Mbavu Destroyer. Wengine nao walikuwa wamesimama na Majembe kama mtu wao. Wengine wao walipoteza pesa. Kitu ambacho kilifanyika Kasarani kwa uwanja kati ya Mbavu Destroyer na Majembe mwenyewe haikufurahisha watu wengi, na wengine wao wameona ni kama kuna kitu kile ambacho kilikuwa kimepangwa. Obinna ndio alikuwa organizer mkubwa wa hilo pigano. Obinna ndiye alikuwa organizer mkubwa wa hilo pigano. Ni yeye tu mtu ambaye wa kipekee. Inafaa hatuambie ni nini kile ambacho kinatendeka. Sisi hatujui wala hatujui chochote. Tuko nyuma, lakini inauma kwa sababu Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga. Tumepoteza pesa mingi kukupitia kwa Majembe ama Mbavu Destroyer. Wangetangaza Mbavu Destroyer yeye ndio mshindi, kwa sababu Mbavu Destroyer halichezewa poka. Hakuna boxing ile ambayo mtu anaweza akagongwa sehemu zake nyeti, halafu bishi aendelee kupigana hilo pigano. Ni yeye tu. Wakenya walikuwa wanajua bishi hataipuka mshindi, kwa sababu kitu ambacho halifanyiwa kwa kiwanja sio kitu ya kawaida. Inauma na ni mbaya, na Wakenya wamesikia uchungu. Especially mtu kama mimi, pia mimi imeniuma. Ndugu yetu hangechezewa poka. Yote ni kumwachia Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Yote ni kumwachia Mungu aliye juu mbinguni. Mbavu Destroyer, usijali. Usijali.